It's about 9 a.m. in the capital center of Nairobi as the day begins to flourish. Each and every city dweller is very busy at least to meet the daily bread, and as they say, the early bird catches the worm. A part of these city dwellers are the sex workers, and our journey begins at the Luthuli Avenue, one of the centers of the sex dens.
Hii curfew imekuwa mbaya sana juu ya mapolisi kutukimbisha kila time, tena vile wanatuitisha pesa wakitu
Wednesday sijui Friday butoange basombili.
Along the Luthuli Avenue, River Road, Accra, and other feeder roads, there is a beehive of the activities, with both young and the elderly busy exchanging sex for money.
Tunaumia paka na njaa, unasimama paka miguu inachoka.
Na maclient wenyewe hawana pesa.
With some at different locations, while others crowded at particular joints. The young, elegant-looking girls with body makeups tells a story of a look inspired by the deep ocean, eyes like blue sea, and hair just like the waves on the beach, well enough to trap men even despite the coronavirus pandemic.
Mimi hata sioni hata iko na corona, mi naona tu Mungu tu, tuko tu sawa.
Nyumba mingi zimefungwa. Sasa ile moja yenye uko wenye ziko unaingia hizi zenye zinakuwaga za short time.
Shida si ndo tunaona shida hii sekta ya umalaya. Ndio kwanza hata pia kujiexpose mchana si ati venye kuna kwa kuzuri. Hakuna mwanaume atakubali kukuja naye mchana yote aonekana amechukua mwanamke na ameingia naye kwa rooms.
With their lying and their convincing lips, the more than 100 ladies paraded at the different streets are now living hopeless due to the COVID-19 that has greatly and negatively affected their lives.
Unapata kama hutaki kupigwa inabidi una trade mwili yako ndo asikuchape. Akupeleke kwake akulale usiku yote mzima, hakuna kitu anakupea. Zaidi ya hiyo hata unapata mali tunapeleka mashot pia huko ni shida tupu. Mwenye huko pia ni kama hataki watu wengi wajue biashara inaendelea hapo kwake ni umalaya. Inabidi mnazunguka zunguka huku, nguo ndio zile fupi.
After the government imposed dusk to dawn curfew due to the coronavirus pandemic, sex workers had to change their working hours from night to daytime. But as the coronavirus continues to ravage the country and the entire world, sex workers are caught between a rock and a hard place in maintaining a social distance. This young lady, whom I shall nickname as Jane, has been here since morning and uses all the possible means to lure men into this den. At sometimes she applies force by pulling hesitant men into their trap, but questions lingering is how they will protect themselves of the COVID-19. As the old adage says, be careful what you wish for, because you may just get it. Apart from Jane, this young lady by the name Rose, not her real name, is good at luring men. She is in the cutthroat business enterprise, where she will do anything to gain an edge. She uses all of her means to win this man, not minding about the dangers of COVID-19. In the same sex den is this lady in the white skirt. She has been standing here for some time as a bait, awaiting to catch someone. Within no time, a client appears and off they set into the garden with the services costing as low as 200 Kenyan shillings.
Sasa unaona mkienda na mtu pengine utavua nguo, si unajua natumia CD na mnavaa mask.
They say inside the dens there is no water, neither sanitizer for them. The government's lockdown measures to limit the spread of the virus, dusk to dawn curfew, and the shutting of the bars and the nightclubs have left the sex workers in the country to either work during the day and be very feasible, or to break the curfew at night.
Si kupenda kwangu, juu si kujifurahisha, si nini. Ni kazi, ila umetafuta umekosa, badala ya kukaa na uko na watoto, angalau kuja upate taka ni kitu kidogo, watoto wapate chakula.
For them, they only wear the face mask, but at times they are forced to remove them, leaving them hanging at the chin with an intent of attracting men. This has led to some of them being arrested and forced into quarantine.
Kazi sana sana utembea kwa nini, kwa hoteli kubwa hivi. Tunapima saa hizi kuna nini ya kuweka, unapima si uko na mask, unapewa sanitizer tu. Alafu hapo pengine tu unaongezea Mungu juu hakuna. Hata kama unaongezea Mungu hapo tu.
Since the coronavirus pandemic hit the country, sex workers have been affected, with some of them being evicted from their houses over failure to meet the rent. By now, many sex workers organizations are rallying the members to fundraise and provide food packages for less fortunate members. About 70 Kenya civil society and the non-governmental organization, including the Kenya Sex Workers Alliance KESWA, have drafted an advisory note to the Kenyan government to place safety nets to cushion the communities and the people who cannot afford to work.
Kama sasa wakati wa corona kuna marumu zenye tunapeagwa hizo za short time, unaweza enda ulale huko usiku, kesho yake waamkie kutafuta.
It's not Nairobi alone where the coronavirus pandemic has affected the commercial sex workers. Various streets in Murang'a County are deserted after some of the dens were closed up.
Kutoka hii korona ikuje, kumekuwa kubaya, hata hakuna kitu ya kupatia watoto, hata wateja hakuna siku hizi, hatuwapati juu ya korona. Kwenye tunaendaga kulifungwa.
Kujichunga ni kuchungana na masaa ya serikali. Kama hakuna curfew, fika saa 4 wewe unakuwa umejipanga. Kama kuna mtu wako mnaenda kwa room.
In Murang'a County, Women Representative Sabina Chege took upon herself to donate the valuables to the sex workers, at least to cushion them during these hard economic times.
For the 106 commercial sex workers who are here, we know that this kind of work is not sustainable. So the bigger plans that I have with them is to make sure that we meet together, we do rehabilitation slowly by slowly, so that the ones who would want to go for training, I normally do the technical training. We can take some of them for training, because even this kind of a job, they will get old. They cannot be able to sustain. Right now, there is corona. So apart from even corona, they are also at risk. And you've seen majority of them even carrying condoms of HIV. So we need to protect them.
According to Gasheri, the chairlady of the commercial sex workers, implores upon the government to intervene.
Tumepewa unga, mchele, sukari na jugu. Biashara iko chini sana sana, iko sana, hatupati kazi. Sisi ni kukaa hivyo tu, kuangaliana hivi hivi. Mtu anakuja kwako anakuomba sukari, wewe una. Ule mwingine anakuja anakwambia amepigia mtu simu, anamwambia Murang'a County Mortuary, can I help you? Kama ni wewe ungeambia mtu aje? Tunashangaa. Serikali iwe inatuangalia vizuri sana, kwa sababu sisi ni key population. Mwanaume akitoka kwake wakiwa wamekosana na bibi yake anakuja kwetu na tunamweka vizuri sana. Ni corona, kwa sababu hata kama ni ukimwi, si tulikuwa huko. Tafadhali ukimwi kuliko corona.
COVID-19, according to the health officials, is more deadly to the patients with their pre-existing conditions.
Unaona hata hii kazi, mimi naweza sema tu kwa ukweli, kama ni vile ni virus tu, kama virus ya kawaida, si ni virus. Hata kama ukimwi ilituacha, kila mtu apambane na hali yake. Mwenye atakufa tu atakufa kifo yake ya kawaida. Kama Mungu alisema wewe ni corona itakuua, itakuua tu ikiwa hivyo.
Some of the sex workers are affected or infected with other diseases including HIV, but this has not stopped them from moving out to make a kill.
Maaskari wametuangamisha. Kwa hiyo mlango wanajua iko na lodging. Wanakuja, mnaambiwa kila mwanamke anayosimama hapo 200 200. Na saa hiyo ndio umeraukia kazi. Hakuna mchana, unaona? Utafanyaje? Wengi watu wameumizwa na kuna hata wenye wako ndani sasa hivi. Nikiongea hivi mimi nimetoka kupelekea mfungwa chakula sasa hivi. Amewekwa hapo ndani.
As the sun sets beyond the skyscrapers of Nairobi, many Nairobians rush to catch the buses to their homes after a busy day at work, and so are the sex workers during this COVID-19 pandemic.
Na kwanza ni ama sasa. Unaona ukiangalia hata hivi street hivi tu uweke hiyo kamera hivi uangalie hao mademu. Hao mademu ni zaidi ya 100 na ni hiyo street tu peke yake umehesabu. Na hii corona. Na mbona sijasikia chokora ameshikwa na corona? Mbona sijaisikia safara yeyote ameshikwa na corona? Ako wapi? Tujue. Na wenye wameshikwa familia zao zimeshikwa na corona. Tunasikia za matajiri zinaonyeshana. Unaona? Zinaonyeshana.
The big hurdle now is to the family members back at home, where the customers who visit such dens are likely to infect their wives and their children.
Mimi ni mmoja nimesimamia hiyo hospitali ya Sobi ya wanawake.
Lakini ile kitu nalia sasa, kila mtu anakuja akikulia, mama siuone, siuone, kwani hatuna security? Kwani sisi ni umbo? Sasa wewe mwenyewe ukijaribu hata kwenda kuongea, unaona utaenda kuwasemea nini sasa? Huwezi wasaidia, unaona?
Kuna mtu anaweza kupea kazi ya kufua nguo na hii corona? Hakuna. Sasa inabidi ukuje ujitegemee wewe mwenyewe. Hamna, hakuna kisa, hakuna, lakini anatumia mask.
The vice is more rife along the Nairobi-Mombasa highway and the border points mainly at the Namanga and Malaba, where the truck drivers are the affected load. Some of the truck drivers and the turn boys on transit are said to be spending more days or weeks before proceeding to Mombasa or other destinations. At this time, a long queue still piles at the border points as the truck drivers await for the clearance of the COVID-19 certificates. The longer they wait, the more they are exposed to the dangers. The economy is indeed pinching so hard due to the coronavirus pandemic in the country, where the sexual workers in the country feel that it is upon the government to provide an enabling working environment for them so that the business can thrive. Reporting for Ebru TV, I'm Jeff Khaemba.